Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Karima Story pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, baada ya kufanya interview yake ameweza kufunguka kwamba Diamond kwa sasa hivi bwana anamshukuru kwa sababu anamjali sana mtoto wake, anamjali sana mwanaye,
Ya kabisa. Sasa hivi
anahakikisha kwamba mtoto wake anajua anakula nini, analalaje, anavaaje, kesho na kesho kutwa yake itakuwaje.
analala. Yeah. Kwa maana
So Tanasha anasema kwamba anamshukuru sana kwa hilo.
sasa hivi anamshukuru sana. Na kipindi kile zile interview ya kipindi cha nyuma, kipindi anasema kwamba hatoi support kwa mtoto, alisema kwamba kuna tofauti kati ya need and want support. Akasema no, tuvuruga wewe sema hatoi hatoi. Umeona? Lakini wana watu wakasema kwamba waliumia sana baada ya kusikia kwamba Tanasha
Tanasha ambacho alikuwa anataka, yani Tanasha Donna Oketch ambacho alikuwa anakifanya ni kwamba yeye alikuwa hataki kumlazimisha atoe matumizi.
amwambia Diamond kwamba toa matumizi ya mtoto, wakati anajua Diamond mwenyewe anajua kwamba huyo ni mtoto wangu, anatakiwa ale, yani mtoto anatakiwa ale, anatakiwa avae, anatakiwa afanyeje.
Kwa anatakiwa atoe mwenyewe.
Kwa hiyo hakutaka alichokuwa anakitaka.
Hicho ndio kitu ambacho alikuwa
Kwa maana yake Diamond mwenyewe ndio huenda alimtafuta.
na so hata interview yake ya mwisho alisema kwamba hivi bado hajaanza kusupport, lakini akisha digest hasira zake zikaisha atasupport.
Ataanza kutoa vitu kweli.
So when alidigest kweli hasira zake, alifanyia mmeng'enyo wa hasira zikawa zimeisha, so akaanza kutuma support.
Akaona sasa hapa mambo ya hasira zikawa zimeisha.
Sasa Karima Story bwana, so unajua tena watu
Okay. Ni dakika zilo sana anamvaa. Huwa hataki kupitwa na kitu.
Baada ya Tanasha Donna Oketch kuongea hivyo bwana, kama ambavyo tumekwambia kwenye content ambayo imepita, Karima Story akaja akapost hiyo interview na kusema kwamba mshukuru Mungu, shukuru sana Mungu hata unapewa child support. Akacheka cheka sana kuombea, shukuru sana Mungu hata unapewa child support.
Shukuru sana. Shukuru sana.
Sisi wambea tunajua wewe hukuwa na shida na Diamond Platnumz.
Karima Story anakwambia wambea.
Sisi wambea, sisi wambea tunajua wewe hukuwa na shida na Diamond Platnumz, lakini sisi hatumo.
Sio sisi mbea.
Karima Story. Maana sisi sio wambea.
Sisi ni watangazaji.
Sisi wambea. Kwa hiyo sisi ni mbea.
Karima Story yeye mbea na wenzake ambao anawajua.
Anasema kwamba sisi wambea tunajua wewe hukuwa na shida na Diamond, ulizaa naye tu makusudi ili upate umaarufu. Mama yangu.
Hiyo ni Karima Story.
Hivi nakumbuka kipindi cha nyuma alisema kwamba hivi ila hivi jamani, hivi mnakaonaje Katanasha? Ni kama mtu ambako yani akataki kabisa kuangalia yani kweli kalimpenda Diamond aka.
Akaonyesha dalili. Akaonyesha dalili kwamba Tanasha alikuwa karibu na Mondi, kwa alikuwa anampenda kwa dhati.
Diamond. Kwa anaonekana yeye labda kufuata mambo yake sana. Karima Story akamtafasiri kwamba inawezekana mdada alikuwa na upendo wa dhati.
Alikuwa ana upendo kweli. Lakini watu tena ukiona ameshindwa kumove on, mtu anakuwa anamfuatafuata tena, ataanza tena kuongewa.
Yeah.
Unaona watu walivyo watu wa ajabu.
Ukiachwa chika.
Ukiachwa chika unamfuatilia wa nini? Lakini tena ukiendelea kumfuatilia wanasema ukimvungia, yani ukimvungia kwa mfano Tanasha imemvungia Mondi, wanasema Tanasha siku alikuwa anampenda kweli, hapo mpaka siku kakausha. Kakausha kwa sababu akienda ame move on, akiendelea kurudi nyuma mtaanza kusema kwamba umesha una maana kumekosa mwanaume mwingine.
Ame move on. Unaona kama wakina Zari na Hamisa wanaopitia.
Hamisa Mobetto.
Ni yale yale kwamba bwana sijui nini mnajipendekeza sijui nini ili mpate sijui nini, lakini mwisho wa siku ni maisha.
Wana Okay. Kweli.
Hatuwezi tukajua bwana ya wenyewe, tuache wenyewe.
Kweli ya familia.
Sababu inafika sehemu mimi nakuwa najiuliza, mbona mastaa wanafuatiliwa sana? Kwani kipindi wanatongozana tulikuwepo?
Hatukuwepo.
Hatukuwepo. Kwa hiyo tuache maisha yaende.
Maisha yao yaendelee kama kawaida.
So Karima Story baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, ambapo wamekuja kila mmoja akazungumza lake. Kama huyu hapa anaitwa Asha Mwende anasema hebu mwacheni Tanasha wetu, Wakenya hatupendi mambo ya Kiswahili.
Baada ya Karima Story kusema vile, akasema hebu mwacheni Tanasha wetu, sisi wa Kenya wameanza kubadilisha sasa hivi.
Hatupendi mambo ya Kiswahili.
Unajua ndugu zetu hawa na wenyewe wana misimamo yao.
Kwa nini tena?
Baada ya kusikia kwamba Diamond anatoa matumizi, mwacheni Tanasha wetu.
Anatoa matumizi. Sasa kwamba mbona umeandika Kiswahili na yeye kazaa na Waswahili? Jamani, acha apatiwe mambo ya Kiswahili. Alichelewa kumshauri asizae, kwamba ulichelewa kumshauri asizae, Uswahilini ili msipewe mambo ya Kiswahili.
Kwamba alichelewa.
Alichelewa kumshauri usizae Uswahilini
Bora angemwambia mapema kwamba wewe usizae Uswahilini, mambo ni changamoto.
kwa sababu hawataki mambo ya Uswahili.
Hawataki mambo ya Uswahili.
Sasa nimeshatokea umezaa na Mswahili, haina namna, lazima mkubali mambo ya Kiswahili.
Mshatu, haina namna. Inabidi ukubali. Ishi mle mle tu yani. Utafanyeje?
Huyu mwingine akaja akamwambia kwamba anasema kwamba lazima ikuume. Unafikiri Tanasha ni Gigy Money? Wakenya heshima zetu ni kukaa kimya, so usilete upuuzi wako hapa mitandaoni.
Da. Anaambiwa nani sasa huyo?
Anaambiwa kwa story kwamba lazima ikuume kumuona Tanasha anapewa matumizi.
Anajibiwa. Lazima ikuume. Anapewa matumizi ya sasa hivi.
Unadhania Tanasha ni Gigy Money?
Kwamba atakuwa anaongea ongea tu.
Wakenya heshima yetu ni kukaa kimya.
Okay?
Hey, jamani Wakenya mnabadilika badilika.
Jamani, yani huwa wanabadilika. Nakwambia kipindi kile hajabeba mimba. Sisi sio rahisi rahisi kubeba mimba. Si nini nini? Sisi ni hadi ndoa. Alibeba mimba tena wakabadilisha. Ni mpango ya Mungu. Hatari sana ya mambo.
Asa kwamba kama sio Gigi wa Kenya alifuata nini Tanzania? Hebu kaa kimya. Kahareni huko kwanza.
Kwamba kama Tanasha sio Gigi wa Kenya.
Kwamba sio Gigi. Manake atakuwa ni kama Tanasha sio Gigi wa Kenya alifuata nini Tanzania?
Alifuata nini Tanzania?
Watu wala shambuliana huku.
Hatari.
Kwa sasa kwamba anasema kwamba sijaelewa vyenye amejibu. He is praying for his education. Kwani mtoi ameanza kwenda shule? Kwanza Kenya watoi waendi shule. Tanasha yawa.
Hajaelewa kwamba analipa nini ada mtoto
Sasa sijaelewa kwamba he is praying for his education. Lakini mi pale nimeweza kufafanua kwamba labda anamtengenezea mazingira mazuri ya kielimu kwa baadaye.
ya nanili au kwa manake bado ile, kwa sababu ukiangalia mwaka mmoja hakuna mtoto kwa mwaka mmoja.
Au ameanza kusoma kweli?
Dunia itakuwa imegeuka sasa. Mwaka mmoja shule mtoto, kwanza mfundisha nini, ataelewa nini? Kwa hiyo anamaliza yani hata kama sema ni hatari sana.
Tanasha kiukweli ameweza kusema kwamba he is praying for his education.
Analipa ada yani, manake yani mambo ya ada nini fresh analipa. Unaona sasa mtoto anasoma kweli? Anatuvuruga.
Lakini mi nahisi anasema maandalizi ya shule.
Mimi nahisi maandalizi ya shule nini ya.
Unaona? So wacha tuangalie hapa pia watu wamekuja kumjibu nini huyu baada ya kusema kwamba Tanasha jibu lake hilo ana maana gani? Huyu hapa kama huyu hapa wa kwanza anasema kwamba najua Tanzania you don't understand English. Anasema Mondi analipa insurance fees ya education.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba ni Mkenya mwenzio wewe, hebu acheni kuwashobokea Watanzania. Kwamba huyu hapa amesema najua Tanzania amjui Kiingereza vizuri, lakini huyu hapa tena ni Mkenya na yeye, kwa sababu simuona Kiswahili chake.
Amjui Ya Kenya kabisa.
Sijaelewa venye amejibu he is praying for his education, kwani mtoi ameanza kwenda shule. Anasema kwanza Kenya watoi hawaendi shule. Tanasha yawa.
Watoto yani.
Unaona kabisa ni huyu.
Homeland kabisa.
Sasa kwamba watoto, anasema kwamba watoto kule mapema sana wanaenda shule. Fuatilia hata kina Tifa anaenda kucheza, anaona kwamba anaenda kucheza, mzazi mambo mengi. Ameenda kulelewa huko shuleni huko.
Okay.
Kwamba watoto bwana wanaenda shule kwa sababu mzazi ana mambo mengi, so sasa kwamba education policy jamani, for more education, for more information contact Jubilee Insurance, they will tell you about it.
Anabidi ampeleke shuleni.
Mwingine anasema kwamba mimi niko sure 100% Diamond hashughuliki na huyo mtoto, hataki kushambuliwa na timu WCB, inabidi akae kwenye reli tu. Ukaribu wa Zari na Simba unamfanya adanganye, aonekane pia anashughulikiwa.
Watu wana mambo.
Mmemwelewa huyo?
Watu wana mambo kwamba ana uhakika 100% Diamond halipi kitu chochote kwa yule mtoto.
Mmemwelewa huyo? Ile ukaribu wake Diamond na Zari anafanya naye aongee hivyo ili aonekane naye anajaliwa.
Na Zari ndo aongee ile aonekane naye ana jamani.
Jamani, jamani.
Hao ndo wanaojua familia za watu yani.
Jamani.
Unakuza yani haya bana.
Jamani.
Kwa sababu wao ni wasemaji wa familia za watu.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.